ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها الناس، إنكم اليوم في يوم من أعظم الأيام، في يوم عيد من أعياد الإسلام. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi kwenye suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika kwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala ndiko kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, leo tuko kwenye siku kubwa, tuko kwenye siku ambayo kwamba ni ya Idi, siku ambayo kwamba ni masiku kuu miongoni mwa masiku kuu ya Uislamu. Yafaa sisi tufahamu ya kwamba Idi ina maana nyingi. Inna lilidi maana adhima, hakika ya Idi ina maana nyingi, maana kubwa sana tukufu. Inna liida, lakini hakika ya Idi laisa fi labsi ljadidi, haiko kwenye mtu kuvaa nguo mpya. Inna kulla yawmin la yusa Allah fihi fahuwa idun, lakini siku yoyote ambayo kwamba hatoasiwa Allah tabaraka wa taala ndani yake, basi hiyo ni Idi. Wa nahnu fi Eid, na sisi tuko Idi. Walakinna al-Eid al-akbar, lakini idi kubwa kushinda idi zote, yauma takunu fi sijili lfaizina yauma alqiyama, ni siku ambayo kwamba mwanadamu atakuwa kwenye miongoni mwa wale watakaofaulu siku ya Kiyama. Leo ni siku ya Idi, tumekusanyika hapa Waislamu kwa lengo la idi kubwa, Idul Adha. Lakini idi kubwa na kufaulu kukubwa na siku ambayo kwamba ni ya furaha kushinda siku zote ni siku ambayo kwamba mwanadamu atakaporejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, yakitolewa majina ya wale waliofaulu na yeye yuko miongoni mwao. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo kwamba mali hayatofaa kitu chochote, siku ambayo kwamba watoto hawatofaa lolote, siku ambayo kwamba atakayefaulu ni yule atakayemwendea Allah tabaraka wa taala, na ikiwa moyo wake umesalimika, yani alikuwa duniani kwenye twaa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Kwenye mkusanyiko wetu wa leo, kwenye siku tukufu kama hii, tutaangazia yanayopatikana na faida zinazopatikana kwenye kisa mashuhuri kwenye zama za masiku kama haya. Faida inayopatikana Kwenye kisa cha Nabii Allah Ibrahim pamoja na mtoto wake Nabii Allah Ismail. Asema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara aya 124, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahun. Allah tabaraka wa taala alimfanyia mtihani baba yetu Ibrahim kwa mambo fulani, na baba yetu Ibrahim alayhi salam aliweza kutimiza mambo kama haya. Ndugu katika imani, Nabii Allah Ibrahim miongoni ya mitihani aliyofanyiwa na Allah tabaraka wa taala ni pale kwanza aliporushwa kwenye moto. Kwenye kwake kurushwa katika moto, lake kubwa ilikuwa akisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosheleza sisi Allah tabaraka wa taala, mlinzi aliyo bora na mwenye kuhifadhi ambayo kwamba hakuna hifadhi zaidi yake yeye. La pili jambo ni pale Nabii Allah Ibrahim kwenye mitihani aliyopata kutoka kwa Mola wake mlezi ni kule kwake yeye kugurishwa kwenye mji wake na kupelekwa Sham, na akaweza kufanya jambo kama hilo. Na la tatu ambalo kwamba ndicho kiini cha nasaha zetu za leo ni pale Nabii Allah Ibrahim aliposema rabbi habli minas salihin fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Ni maneno haya waliozungumza wawili, baba na mwana, kwenye baba kuota kwenye usingizi, na ndoto za manabii siku zote ni wahi. Ruya al-anbiyai wahyun, ndoto za manabii ni wahi. Aliota Nabii Allah Ibrahim ilikuwa ni amri yatoka kwa Allah tabaraka wa taala amchinje mwanawe, kwenye kisa ambacho kwamba ni mashuhuri mno. Ni faida gani zinazopatikana kwenye kisa kama hichi? La kwanza kabisa lifahamu ndugu yangu, al-ibtila'u wal-imtihanu wal-ikhtibaru, kitu kinachopatikana kinachoitwa mitihani na sisi kuonjwa na Allah tabaraka wa taala. Al-ibtila'u sunnatullahi fil kaun, kuonjwa mwanadamu na sisi kufanyiwa mitihani ni mwenendo wa Allah tabaraka wa taala katika huu ulimwengu. Sote tutafanyiwa mtihani kama alivyofanyiwa baba yetu Ibrahimu mitihani, ndipo Allah tabaraka wa taala kututhibitishia sisi kuonesha ya kwamba alimfanyia mtihani baba yetu ni katika Suratu Safat aya 106, inna hadha lahuwal bala'ul mubin, hakika hii ulikuwa ni mtihani ambao kwamba ulikuwa ni wazi. Sote hapa duniani ndugu zanguni tutapata mitihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah asema katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ametakasika Allah tabaraka wa taala, ametukuka Allah tabaraka wa taala, ambaye kwamba ufalme uko mikononi mwake. Allah tabaraka wa taala aliumba umauti na uhai ili atufanyie sisi mtihani, ni nani mwenye kutenda amali nzuri zaidi. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi asema katika aya hii, fa akhbara subhanahu an khalqil alam, ametoa habari aliyotakasika Allah tabaraka wa taala kwenye kuumba ulimwengu, wal mauta wal hayata, pamoja na umauti na uhai, watazina al-ardha bima alaiha, na kuipamba ardhi kwa vilivyomo juu yake. Annahu lilibtilai walimtihani, ni kwa lengo na kwa sababu ya kufanyiwa mitihani na mionjo. Liyakhtabira khalqahu, ili apate kuwafanyia mtihani viumbe vyake. Ayyuhum ahsanu amala, ni nani atakayekuwa ni mzuri zaidi kwenye kutenda vizuri ambavyo kwamba ni zaidi. Na Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi asema vile vile kwenye hii mitihani, innal balaa, hakika ya misiba na mitihani, alladhi yusibu al-abda, yale ambayo kwamba humfika mja, fillahi, yanayotoka kwa Allah tabaraka wa taala, la yakhruju an arba'ati aqsami, hayatoki kwenye vigawanyo vinne. Fa innahu, ima mtihani, imma an yakuna fi nafsihi, iwe ni katika mtu nafsi yake mtihani umfikie mwenyewe, au fi malihi, au katika mali yake, au fi irdhihi, au katika heshima yake na cheo chake, au fi ahlihi wa man yuhibbu, au katika familia yake na wale anawapenda, kama alivyofanyiwa Nabii Allah Ibrahim kwake yeye kuamrishwa kumchinja mwanake. Tunapata funzo la kwanza katika kisa hichi ya kwamba al-ibtila, mitihani iko na ya kwamba sote tutaonjwa. La pili jambo na faida ya pili inayopatikana, al-mushawara, kushauriana. Jambo la kushauriana ni jambo Waislamu ambalo kwamba ni zuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma khaba man istashara, hakuhasirika wala hakwenda patupu yule aliyoshauri kwenye mambo. Leo tumeswali Idi hapa, walillahi alhamdu. Sisi kwenye kukusanyika hapa baada ya taufiki ya Allah tabaraka wa taala, mashehe waliketi chini, mzee wa mtaa aliketi chini, chifu waliketi chini, na kila kiongozi waliketi chini kwenye wao kushauriana. Lao si wao kushauriana, ili leo hapa sisi tusingeswali baada ya taufiki ya Allah tabaraka wa taala, lakini yalipatikana kitu kinachoitwa mushawara. Na baba naye Ibrahim, ingawa ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na ana haki juu ya mwanake, lakini akamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara, wasemaje kuhusu hili? Mimi nimeota na kuchinja mwanangu, wanishauri vipi? Uko tayari kwa hili? Kwa hivyo mshawara twapata ya kwamba ni sisi tushauriane, kwenye mkubwa kumshauri mdogo na kwenye mdogo kumshauri mkubwa. Si kila kubwa laweza kufanywa na mkubwa, laweza ikawa ni kubwa likafanywa na mdogo, na si kila dogo laweza kufanywa na mdogo, laweza ikawa ni dogo lakini likafanywa na mkubwa. Ni sote kushauriana. Ni la pili hilo katika faida tunaopata katika kisa hichi. La tatu jambo ama faida ya tatu, ataawunu ala albirri wattaqwa, ni kule watu kusaidiana kwenye wema na kwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah tabaraka wa taala tuambia sisi tujisaidie sisi na kila mmoja amsaidie mwenzake kwenye mambo mema na kwenye kuhimizana kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Sisi tusihimizane kwenye uadui na sisi tusihimizane kwenye madhambi. Leo dunia imeharibika, leo dunia imechafuka, leo mambo yamevurugika, ni kule sisi twahimizana na kupeana ushauri kwenye mambo ya kimakosa, lakini lao sisi ingekuwa twapeana sapota kwenye kufanya mambo ya kheri na mambo ambayo kwamba ni mazuri, dunia leo ingefika mbali, watu wangefika mbali, mambo yangelikuwa mazuri. Lakini kwa kusikitisha ni sisi kwenye sisi twapeana fikra mbovu kwenye kufanya maovu. Lakini Nabii Allah Ismail alayhi salam kwenye kwake kushauriwa na babake alimwambia, ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, ewe babangu mpendwa, fanya uliloamrishwa, Mungu akipenda utanipata mimi miongoni mwa wale wenye kusubiri. Angalieni kijana ampa babake go ahead. Kijana anamsapoti babake kwenye kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Kijana amesimama kwenye kumsapoti babake afanye ambalo kwamba ni jema.
Vijana leo hapa tuko wingi, ni sisi tuchukue mifano kama hii. Ni mafunzo haya sisi tumepawa kwenye kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani. Ni vijana tusimame kwenye baba zetu na mama zetu, wakifanya ya makosa tusiwaunge ya makosa, wakifanya ya usawa tuwaunge kwenye usawa. Tukiwaona wazazi wetu wamefuata mstari wa sawa, tuwaunge mkono. Tukiwaona wazazi wetu wanafanya mambo kwamba si ya sawa, tusiwaunge mkono. Sikieni Nabii Allah Ismail kwenye kwake kumpa moyo babake, amwambia ya abati, ewe babangu, kubni ala wajhi, amwambie ya kwamba nifinike kwenye uso wangu, fa innaka, hakika yako wewe, idha nadharta ilayya, ukinitizama mimi, adrakatka rahmatun bi, utafikiwa na huruma yangu mimi, tahulu bainaka wa baina amrillah, ambao kwamba itakufunika wewe kati yako wewe na amri ya Allah tabaraka wa taala. Kijana anampa nguvu baba, ajua ya kwamba mzazi ni mwingi wa sikitiko. Mzazi siku zote hataki mchezo na mtoto wake, na mzazi siku zote humpenda mtoto wake. Basi kijana Ismaili amwambia baba, tekeleza amri ya Mungu, nifinike ama nielekeze sehemu upande mwingine, sehemu ambapo kwamba baba hutouona uso wangu. Ukiuona uso wangu, basi utashikwa na ruhuma na mimi, kwa kuwa mimi ni mtoto wako, na utaifuata amri ya Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine inayopatikana ndugu katika imani, birrul walidaini, ni kuwafanyia wema wazazi wawili. La wazazi wawili ni jambo muhimu sana. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hapa tumefeli wingi, hapa tumepotea wingi, hapa tumejisahau wingi. Leo wazazi wetu tumewafanya si lolote si chochote, lakini angalia Nabii Allah Ismail, ni masala ya kutolewa roho, kichwa chake kikatwe na kuchinjwa kama watakavyochinjwa wanyama leo, lakini amwambia babake ya abati. Tena alitoa kwa lugha ya kwamba ewe baba mpendwa, fanya uliloamrishwa. Tutie kwenye mizani nafasi hii, lao ungekuwa mimi na wewe, tungewaambia nini baba zetu? Madogo tu tunawaambiwa na wazazi wetu, sisi tuko tayari kujibizana na wao, sisi tuko tayari kushindana na wao, lakini Nabii Allah Ismail ni masala ya kutolewa roho, lakini amwambia baba, tena amwita baba mpendwa, mpenzi, fanya uliloamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Faida ya tano tunayopata ndugu zanguni katika imani, aswabru, kwenye kusubiri. Nabii Allah Ismail alimwambia ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin, fanya uliloamrishwa, hakika Mungu akipenda utanipata mimi miongoni mwa wenye kusubiri. Ni sisi tusubiri, ni sisi kwa kila tutakalofikiwa nalo, ni sisi tusubiri. Al-imanu nisfani, imani ya mwanadamu kuwa na imani ni nusu mbili, nisfu sabri wa nisfu shukri, ni nusu moja kwenye watu kusubiri kwa mazito yanayotufika sisi, na kwenye furaha inayotufika sisi ni sisi kushukuru. Lengine ndugu zanguni, la sita katika faida tunaopata katika kisa hichi, aswidku, ukweli. Nabii Allah Ismail alikuwa mkweli, hakuvunja ahadi yake. Babake alipomwambia nimeamrishwa nikuchinje, siku ya kuchinjwa alikuwa yuko tayari kuchinjwa kwa maagano aliyoyafanya na babake. Ndipo akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadhkur fil kitabi Ismail, na mtaje katika kitabu kitukufu hichi Ismail, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, alikuwa Ismaili ni mkweli mwenye kutekeleza ahadi zake, na alikuwa ni mtume na ni nabii. Nabii Allah Ismail alikuwa na ukweli, na leo sisi kufaulu ni sisi tuwe wa kweli kwa yale tunayoyafanya. Ahadi Sisi tutekeleze. Nitafanya ndiyo nitafanya, sifanyi ndiyo sifanyi. Tuweni wa kweli kwenye majumba yetu, tuweni wa kweli kwenye society yetu, tuweni wa kweli kwenye mitaa yetu, tuweni wa kweli kwenye familia zetu, tutafaulu, kwa sababu la kweli ni jambo ambalo kama Allah tabaraka wa taala anaridhika nalo. La saba katika faida, tanfidhu awamir Allahi, ni kule kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala. Sisi ni waumini na sisi ni Waislamu. Sisi twaitakidi na kukubali na kukiri kwa moyo mmoja ya kuwa sisi ni Waislamu, lakini imani pasina kuwa na msimamo katika dini, imani haifanyi kitu. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah tabaraka wa taala, kisha kuwa na msimamo katika imani yako. Leo Waislamu twadai ya kuwa sisi ni Waislamu, twasema ya kuwa sisi ni waumini, twasema ya kuwa sisi tumeamini, lakini matendo yetu ni tofauti na imani zetu. Leo twajiita Waislamu, Ramadhani ikiingia hatufungi. Leo twajiita Waislamu, swala tano sisi hatufungi. Leo twajiita Waislamu, una uwezo wa kwenda haji huendi. Leo twajiita Waislamu, zaka hatutoi. Leo twajiita Waislamu, ni wewe hutoki kwa waganga. Leo twajiita Waislamu, wewe ndiye mchawi mkubwa. Leo twajiita Waislamu, sisi ndio tunaokula riba. Leo twajiita Waislamu, unaishi vibaya na jirani yako. Leo twajiita Waislamu, sisi twaketi kinyumba, sisi hatuoani kisheria namna sheria inavyotaka. Si Uislamu huo. Alislamu huwa alistislamu. Uislamu ni mtu kujisalimisha, yani uwe tayari kwenye kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, na uwe tayari kuepukana na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. La nane, wanazuoni wasema faida zinazopatikana, innal insana, ya kuwa mwanadamu, idha stalama liqadai llahi wa qadarihi, akijisalimisha na akikiri kwa qadhaa ya Allah tabaraka wa taala na kadari yake, yarfau Allahu anhu albalaa, Allah tabaraka wa taala kumuondosha yeye balaa. Asema Allah tabaraka wa taala katika sura As-Safat aya 107, wafadainahu bidhibhin adhim, wafadainahu bidhibhin adhim, yani ilipokuwa Ismaili amewekwa tayari kuchinjwa na kumalizwa, Allah tabaraka wa taala asema tulimkomboa yeye kwa kichinjo ambacho kwamba ni kikubwa kitukufu tena sana. Akaondolewa Nabii Allah Ismail na akaletwa kondoo. Faida ya tisa, ashukru ala ni'amillahi, ni kushukuru juu ya neema za Allah tabaraka wa taala. Lao ingekuwa lilibakia vile vile wanaochinjwa ni watoto, lao ungekuwa kila Idi kama hii, badala ya kuchinja ngamia na mbuzi na ng'ombe, ni watoto ndio wenye kuchinjwa, tungelikuwa sisi na mujtama, ulimwengu leo ungekuwa upo, ulimwengu ungekuwa hakuna. Lakini akaondolewa mwanadamu na kijana na akaekwa ni kondoo ambaye kwamba ni mnyama. Ni sisi tushukuru kwa hilo, wasayajzillahu shakirin, na Allah tabaraka wa taala siku zote huwalipa wale wenye kushukuru.
Halo. Halo. Alaikum salam, habari gani? Min alfaizina. Ngoja nitakupigia simu chukua bandani waboto khutba.
La 10 na la mwisho katika faida, sunnatu dhabh, ni kupatikana sunna ya kuchinja. Hili jambo la kuchinja lilipatikana kwenye kisa hiki. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhahu, chinjeni, fa innaha sunnatu abikum Ibrahim, hakika hiyo ni mwenendo na sunna ya baba yenu Ibrahim. Ilipatikana sunna hii ya kuchinja wakati huo wa Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail. Hizi ndizo faida ambazo kwamba zapatikana kwenye kisa kama hiki, ingawa faida ni nyingi mno na ziko tele, lakini kulingana na wakati tutosheke na faida 10 kama hizi. Tukiondoka hapa, Idi iwe imetujenga. Tukiondoka hapa, khutba iwe imetufunza kwa waume na wake, sote iwe tumefunzika.
Alhamdulillah, mamama mko wingi huko nyuma, na muomba Allah tabaraka wa taala walipe kila la kheri, na waomba mamama, msimamo mlioonesha leo, endeleeni na msimamo huo huo, muogopeni Allah tabaraka wa taala, fuateni maamrisho Allah tabaraka wa taala na muepukane na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika imani, tukitoka hapa kuna zoezi ambalo kwamba mmeliona limeandaliwa, ni zoezi ambalo kwamba ni kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hadithi hii, na hii ni hususan kwa wale ambao kwamba wanachinja kwenye wakati kama huu. Ya ayuhannasu, enyi watu, wao chinjeni, wahtasibu bidimaiha, na tarajieni thawabu kwa Allah tabaraka wa taala kwa ile damu mnaomwaga ya wale wanyama. Fa inna dama, hakika ya damu, wa in waqa fil ardi, hata ikipomoka katika ardhi na ikimwagika katika ardhi, fa innahu yaqa'u fi hirzi llahi azza wa jalla, damu ile huwa ni hifadhi inawekwa kwa Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Wale wanaochinja wanyama, sisi tuona damu imemwagika, mambo yamekwisha, lakini kiuhakika mambo hayajaisha. Ile damu watahifadhiwa na Allah tabaraka wa taala, waende wakapate malipo yao siku kama hiyo. Tukomeni hapa, na naomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni wale ambao kwamba wenye kufuata mema baada ya kuyasikia na kuepukana na mabaya baada ya kuonyeshwa sisi ni mabaya. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Leo ni Ijumaa, tumekutana idi mbili, Idul Adha na Idul Usbu, idi ya wiki ambayo kwamba ni Juma. Wanazuoni wasema atakayeswali idi si lazima kuswali Juma, na si makosa kuswali Juma kama utaswali, lakini pia ukiswali idi si kwamba kama mswali Ijumaa adhuhuri hutoswali, hutoswali Ijumaa lakini adhuhuri utaswali. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi ma'yadan ma'suma. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa batan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban